Kamati ya siasa ya halmashauri kuu inapendekeza yafuatayo. Moja, aachishwe uongozi na kuvuliwa madaraka yote aliyonayo ndani ya UVCCM. Aidha, kuanzia sasa asimame kuiwakilisha UVCCM mkoa katika vikao vyote vya CCM mkoa wa Arusha. Pili, kutokana na yeye kuwa ni diwani wa CCM, vikao vya CCM vya kata yake na wilaya yake, yani Arumeru, kwa maana yeye ni diwani wa kata ya Sambasha kule wilayani ya Arumeru, kwamba vikao vyake sasa hivyo ambavyo vina mamlaka ya kumjadili vimetakiwa kukaa na kumjadili kuhusu uadilifu wake katika CCM ili hatua za kumfukuza wanachama ziweze kuchukuliwa mara moja. Ndugu Lengai Ole Sabaya amedhihirisha kuwa na uwezo mdogo wa kuisimamia jumuiya ya UVCCM mkoa baada ya yeye binafsi kushindwa kuwasimamia watendaji kufanya makabidhiano ya ofisi kwa kufuata taratibu za UVCCM mkoa. Ndugu Lengai Ole Sabaya sio mtiifu, amezuia kwa makusudi utekelezaji wa maagizo halali ya mamlaka ya ajira ya UVCCM. Amewagawanya vijana na kusababisha mtafaruku ndani ya UVCCM na kuitia aibu na fedheha kubwa UVCCM na CCM kwa ujumla mkoani Arusha kwa kuweka maslahi binafsi badala ya UVCCM na CCM. Anaonekana ana maslahi binafsi kwenye jumuiya na kwenye chama, badala ya kuwa na maslahi ya chama au jumuiya, anaonekana na maslahi binafsi, kwa sababu hata kama unampenda kiongozi kiwango gani, yule ambaye ni kiongozi unafanya naye ofisini, ziko taratibu ambazo unaweza ukaomba kwa kupendekeza kupitia vikao halali au mahusiano na whatever, ukaomba kwamba naomba huyu tuendelee naye kwa sababu moja, mbili, tatu. Ndugu Lengai Ole Sabaya sio mwadilifu, ana tuhuma mbalimbali za utapeli zilizoripotiwa polisi na zingine kesi ziko mahakamani.